Ni Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha Soma Magazeti na kuja naitwa Aklem Kumbata. Kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na moja kwa moja katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, miaka miwili bila JPM, inasema bwawa la Nyerere, mradi huu mkubwa unaendelea vizuri ukiondoa hofu iliyokuwapo awali. Lakini daraja la Busisi ni mradi mkubwa uliopo jijini Mwanza ambao JPM aliuanzisha katika uhai wake, lakini mikutano ya siasa, utawala wake ulizuia mikutano ya hadhara ambayo sasa imerejea. Nasema leo taifa linaadhimisha miaka miwili tangu kuondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano John Magufuli, huku wasomi, wanasiasa na wananchi wakielezea wanavyomkumbuka kwa aliyoyafanya Ikulu. Lakini anasema sio kitu kizuri, ila ukweli kwamba wakati ule watumishi walikuwa na nidhamu ya uoga ambayo hii naweza kusema ilikuwa faida kwa wananchi. Watu walikuwa wakihudumiwa vizuri kwenye ofisi za umma. Hiyo ni kwa upande wa Dr. Ananilea Nkya. Lakini kwa upande wa John Mnyika anasema alitoa baadhi ya maagizo yaliyosababisha udanganyifu na hujuma wakati wa uchaguzi mkuu wa 2019 na 20. Hayo ndiyo maeneo ambayo tunamkumbuka aliyekuwa Rais Magufuli. Lakini kwa upande wa Mandia Kihio Dedi Chato anasema ujenzi wa stendi mpya unaendelea na kuna stendi ndogo imeanza kutumika huku ile ya mabasi makubwa ikifika hatua za umaliziaji. Kiasi cha shilingi bilioni 1 zimetolewa na serikali na huduma zingine zitaanza mwezi ujao. Habari hiyo katika ukurasa 13, ukurasa 14, ukurasa 15, ukurasa 16 na ukurasa 17. Lakini majaji wataka sheria ukomo wa upelelezi, habari ukurasa wa 3. Na Samia azidi kusambaza Kiswahili, pia habari hiyo katika ukurasa wa 2 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Sintofahamu ugonjwa wa ajabu kuwa Bukoba, habari hiyo pia katika ukurasa wa 4 katika gazeti Mwananchi. Panga la Samia lagusa marasi, pia habari hiyo katika ukurasa wa 2 katika gazeti Mwananchi. Lakini habari picha ya Rais Samia Suluhu Hassan akionyesha tuzo ya Afrika Kusini baada ya Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa kulia akimkabidhi mjini Pretoria jana. Rais Samia alikuwa katika ziara ya kiserikali nchini humo. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Muonekano wa gazeti hili kwa siku ya leo inanipa soko kando gazeti Mwananchi na kugeukia kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia aita uwekezaji Afrika Kusini, atunukiwa nishani ya juu ya heshima. Afrika Kusini yasajili miradi ya bilioni 321 TIC. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 2 katika gazeti Habari Leo. TSN yajipanga kuibua fursa kwa vijana, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4. Lakini Tanzania India zatumia benki kukuza biashara, habari hiyo pia katika ukurasa wa 2 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na majaji mahakimu wataka kesi baada ya upelelezi, habari ukurasa wa 3. Lakini Kusaya wenzake wawili wateuliwa marasi, pia habari hiyo katika ukurasa wa 2 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na Majaliwa aonya ankara za maji kuichafua serikali, habari katika ukurasa wa 3. Lakini endelea kupumzika JPM, kazi inaendelea, pia habari hiyo katika ukurasa wa 9 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari picha inaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na wanahabari jijini Pretoria jana wakati wa ziara yake ya kiserikali Afrika Kusini. Kulia ni mwenyeji wake Cyril Ramaphosa. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Muonekano wa gazeti hili kwa siku ya leo inanipa soga kando gazeti hili, na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni kilio toto afya kadi cha tikisa, wadau waonya wengi kukosa matibabu.
Habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa pili. Lakini Mbowe, vyama vya siasa visiwe sababu kutugawa, pia habari hiyo katika ukurasa wa tatu katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtoto wa Museveni atangaza kugombea urais kumrithi baba yake, habari katika ukurasa 19. Lakini Samia apewa nishani uongozi bora, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Yanga tutaiduwaza US Monastir Jumapili, habari hiyo katika ukurasa 24. Lakini Mbowe, vyama vya siasa visiwe sababu ya kutugawa, na mahakama yazuia mkutano wa CWT, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili. Na mshtakiwa aiomba mahakama akutane na mke wake, pia habari hiyo katika ukurasa wa tatu. Lakini Muhimbili kuanza kupandikiza ini, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akivalishwa nishani ya heshima kutoka kwa mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kabla ya kuzungumza na waandishi wa habari jijini Pretoria jana katika ziara yake ya kiserikali nchini humo. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Muonekano wa gazeti hili kwa siku ya leo, basi anipa sasa kuweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo hukatakia michezo na burudani huko. Hey, kubwa bila shaka ni michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika. Simba waapa kambini, Robertinho aonyesha vidole vitatu awaita mashabiki, lakini kisa Waarabu Prijim awapa akili Yanga, Diarra mwendo wa noti tu, lakini Chama atia neno uteuzi Taifa Stars, lakini Ten Hag atoa onyo kwa wapinzani na taa ya zua kizaza uwanjani, pia ikiandikwa hivyo katika gazeti hili. Lakini pia leo Nottingham Forest dhidi ya Newcastle majira saa 5 usiku katika uwanja wa City Ground huko Nottingham. Bila shaka leo hii ikiwa ni mwendelezo wa EPL huko Uingereza. Na nikiangazia kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani, gazeti Mwanaspoti, jeuri ya pesa ikiandikwa hivyo, lakini Wasaudia wataka Messi akacheze na Ronaldo, ikiandika hivyo katika gazeti Mwanaspoti kurasa za nyuma. Naweka kando gazeti Mwanaspoti na geukia kwa upande wa gazeti Nipashe, habari za michezo ya burudani kurasa za nyuma. Ancelotti Vinicius ndiye nyota bora zaidi duniani. Simba yakamilisha hesabu za Horoya, lakini Yanga tutaiduwaza US Monastir Jumapili yafunguka. Mamilioni ya Rais Samia yameongeza ari ya ushindi kuelekea mtanange huu ambao utaenda kuamua hatima yao kusonga hatua ya robo fainali. Itakuwa ni rekodi siku ya Jumapili kama Yanga atapata ushindi na hatimaye kusonga mbele. Naweka kando gazeti Nipashe na geukia kwa upande wa gazeti Habari Leo kurasa za nyuma. Bruno asema anataka kuacha historia Singida, lakini Miss Tanzania kusaidia wanawake na watoto, habari katika ukurasa 21 ikiwa ni habari ya burudani. Lakini Infantino, tunahitaji njia zaidi kuendeleza soka, tunahitaji njia zaidi kuendeleza soka. Lakini Mgunda, fainali nyeupe kombe la FA na wadau waionya Yanga. Lakini habari picha inaonyesha rais wa shirikisho la soka la kimataifa yani FIFA Gianni Infantino akihutubia baada ya kuchaguliwa kuongoza shirikisho hilo na mkutano mkuu mjini Kigali, Rwanda jana. Bila shaka mara baada ya kuchaguliwa basi amesema anahitaji njia zaidi kuendeleza soka. Naweka kando gazeti ya Habari Leo na geukia kwa upande wa gazeti Mwananchi, habari za michezo kurasa za nyuma. Nasema hesabu za robo finali, Azam ya badili lengo ligi kuu. Nasema kila unajua matarajio yalikuwa makubwa, kwa hiyo saikolojia ya wachezaji hawapo sawa, na sasa tunairudisha kidogo kidogo waweze kurejea kwenye hali yao. Ni kauli ya Dani Cadena, kiandikwa hivyo katika gazeti hili. Lakini anasema mshambuliaji wa Napoli Osimhen kwa wa pili kushoto akiluka kufunga kwa kichwa bao la kwanza dhidi ya Frankfurt wakati wa mchezo wa hatua mtoano ya timu 16 ligi ya mabingwa Ulaya uliochezwa kwenye uwanja wa Diego Maradona mjini Naples, Italia juzi usiku. Napoli ilishinda mabao 3-0 na kutinga robo finali kwa ushindi wa jumla mabao 5-0.
Lakini bila shaka mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wadau wa soka wanaendelea kuhamasishwa kujitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba akiwakaribisha Horoya. Lakini siku ya Jumapili Yanga atakuwa na kibarua kualika US Monastir kutoka kule Tunisia. Hivyo wachezaji ndio wanahitaji sapoti za mashabiki kuweza kufanya vyema na ili waweze kutinga hatua ya robo finali. Michezo wa kesho pamoja na Jumapili kwa timu za Tanzania ndio itatoa tiketi ya kutinga hizo timu hatua ya robo finali. Basi nyinyi mashabiki ni wachezaji wa 12, mnapaswa mjitokeze katika dimba la Benjamin Mkapa kesho wakati Simba akicheza, lakini bila kusahau Jumapili Yanga wakati akicheza pia. Na kufika hapo ndio tunafika tamati katika magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Ake Mkumbata.